Karibishe kwenye safari takriban dakika 30 au 25 au 15. Kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo, tunaweza tukaenda dakika chache zaidi, lakini ningependa kuzungumza habari mbili. Nikibahatika kufika tatu itakuwa jambo jema zaidi, lakini mbili naamini kwa uwezo wa Mungu nitaweza kwenda vyema kabisa pasipo shaka yote ile. Leo nimetembelewa na kijana wangu ambaye sasa mimi na yeye tuna ziara au tuna safari ya mwaka mzima. Hali yake ilikuwa sintofahamu, ameimarika na amerejea nchini kutoka huko anapokwenda kutafuta riziki yake. Katika mazungumzo ya mimi na yeye leo alipokuja kunijulia hali, akazungumza kitu ambacho nilishakizungumza kipindi cha nyuma, lakini sikuwa na mjibu, nilikuwa nacheka. Na tumekubaliana Mungu akituamsha salama kesho, tutakutana baina ya mimi na yeye. Tutachukua hatua inayostahiki kutokana na makubaliano yetu ambayo tumekubaliana tukutane kesho. Lakini katika mazungumzo yake ananipa pole. Ananiambia amepigiwa simu na watu wanamwambia sisi tuna dawa nzuri, tafadhali njoo tukuhudumie, na T.R.Msigwa ana kini macho, T.R.Msigwa analojua, sisi ni bora zaidi na dawa yetu inatoka Arusha. Wakamueleza kadri walivyoweza kumueleza. Sasa nitamuomba kesho jinsi walivyomueleza, alafu na mimi tuyasikilize kama tulivyosikiliza ushauri wa ndugu yangu aliyotaka tumpe ushauri. Kesho tukishamaliza hayo yanayotukutanisha, nitamuomba azungumze mwanzo mpaka mwisho. Naamini atalifanya hilo kutokana na jinsi tunavyoheshimiana au anavyoniheshimu na jinsi nilivyomsaidia. Kwa nini nimeyasema haya? Nimeyasema haya kwa nukta mbili muhimu. Kwanza, kuwaondoa hofu wanaokutana na mazingira hayo au na kauli hiyo. Nilisema na niseme tena, unaweza ukadhani kama ni rahisi hivyo. Ukifikiri hivyo utakuwa unafanya makosa sana. Nilikuwa najua kabisa vijana nilokuwa nao, baadhi yao walikuwa wanashirikiana na baadhi ya watu, aidha kuiba dawa na kila kitu, na nilikuwa nafahamu kila kitu na nilikuwa kimya. Haikumaanisha sioni yanayofanyika, lakini Waswahili wanasema kila jambo na wakati wake. Itapofikia wakati fulani utashtuka tu nimekusimamisha au nimekuondoa, kwa sababu si tunajua tunapoelekea. Ukijua unapotoka na ukajua ulipo, ni dhahiri lazima ujue unapoelekea. Kwa hiyo wanaobahatika kuvutwa na mkumbo huo wanavutwa, lakini baadaye hurudi wenyewe kusema tulipotea, tulikwenda sehemu ambazo sizo, fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Nachotaka kusema, swala la VVU, sina maana na dharau biashara zingine, hapana, usinielewi hivyo hata kidogo. Swala la VVU ni jambo pana zaidi kuliko watu wanavyodhani. Si jambo rahisi hivyo kama unaliona unaweza ukaibuka nalo tu ukasimama nalo, hapana, unakosea sana. Na ndio wengi sana hawakudumu kwa muda mrefu. Hawakudumu kwa muda mrefu. Siku moja nitakupata historia ya wanamuziki wote waliozungumza HIV na wote wamekufa na HIV.
90% ya wavumbuzi wote wamekufa na HIV. Si jambo la akili ndogo, ni jambo la mtu mwenye akili yenye kukua, lakini ni jambo la Mungu kukujalia uwe na uwezo nalo. Kwa hiyo vijana hawa na wanaoyasema na wanaoyafanya, mimi sishughuliki nayo. Hii ndio nukta muhimu ambayo nilitaka kusema. Ni vizuri kuniambia kwa sababu inadhihirisha ile system yetu tuliyoitengeneza. Mkizungumza basi mmoja wapo lazima aje kuleta taarifa, bado iko hai. Hilo linanipa faraja kuwa mfumo tuliotengeneza na baadhi ya marafiki zangu waasisi wa 4A9 bado uko vizuri. Tunapata taarifa nyingi sana. Hata jana tumepata taarifa ametumika mtu wa karibu kusababisha ajali ya TRMC. Tena karibu kwelikweli. Hajui kama si tumeshajua na njia alizotumia tumeshajua, yeye hajui. Labda kwa sababu anafuatilia TikTok au YouTube atasi Msigwa kalizungumza